Nani? Mimi sifungui bwana kama hatuna miadi. Unagonga gonga kama hatuna miadi mimi na wewe hapa sifungui. Ah. Mgeni nini tena sasa usiku usiku?
Kwa hiyo unataka tuongelee hapa ili tubambwe eh?
Taratibu sasa mgeni. Wewe unajua mazingira ni mabovu, unawashini nini tena mgeni eh?
Ah,
Mgeni. Ah, shida nini mgeni eh? Mbona mikoba usiku usiku manane? Mume wako Makame unamjua na likija kufika kwa ba Madi ba mwenye nyumba ndo kabisa unataka nihamishwe hapa.
Ah, Alawi, umkoba usikushughulishe kabisa, mimi nitadili nao asubuhi.
Usinishughulishe vipi? Usinishughulishe, unaleta mambo haya, unaanza kwa kaji ulisema mahaba na kupitiliza unasahau. Unaona mambo yako mgeni.
Unajua unaongea sana Alawi.
Hiyo ndio shida yako mgeni, hiyo ndio shida yako. Mimi nakwambia.
Sikia, naomba twende ndani.
Ah.
Twende bana.
Mgeni tena kafanya nini tena mgeni? Mambo mengine naye mgeni gafa gafa unanipanga, unaniandaa. Mgeni. Mgeni, amka amka amka. Amka. Kushakucha sasa hivi.
Subhanallah. Babu Edi, mbona hujaniamsha saa 11 alfajiri kama nilivyokuambia?
Takuamshaje mgeni mwendo nazinduka sasa hivi nakuamshaje? Mgeni, hebu amka kajiandae.
Ona sasa, umeshaanza kuniteka mwenzio mpaka nalala nje ya nyumba yangu.
Mgeni, mambo ya mahaba sio sasa, amka jiandae kaokoe ndoa yako. Amka.
Babu Edi, hivi mfano ukitokea ndoa yangu ikavunjika kwa mahusiano yetu, si utanioa? Alawi.
Asikiza, ndoa mgeni sio jambo la kutiisha. Lakini mgeni, haya maongezi na mazingira sio rafiki. Tunaongea tena nini mgeni, nimekwambia kajiandae. Yaani tena nakwambia ukajiandae ukaokoa na nitakuleta mambo ya mahaba tena mgeni. Hebu amka jiandae.
Nijibu basi kwanza.
Amka kajiandae, si unamjua yule mke mwenzio ni mwalimu na anatoka asubuhi, mtakuja kukutana mlangoni, atakuja kwa mambo mabaya zaidi. Amka mgeni. Haya, amka amka.
Hawezi kutoka, funguo si nimekuja nazo huko.
Amka. Ah, unajiamini sana mgeni, amka. Unajua nyumba yenyewe imejaa wanafiki. Amka amka.